Watu wa kuzungumza nao. Mzee wangu huyu hapa. Mzee, salamu alaykum.
Wa salaam.
Kwema kabisa.
Kwema.
Jina lako nani?
Naitwa Hassan Lihumbo.
Hassan, unatokea wapi mzee?
Kinondoni.
Kinondoni.
Ndio, tawi la HQ.
Tawi la HQ.
Ndio.
Hebu tueleze kwa namna yake Simba Sports Club imefana kiasi gani hasa? Watu walisema tiketi za ulanguzi, tiketi za ulanguzi.
Hata na begi yule bwana. Yule Haji sio mtu wa kumsikiliza. Haji ni mtu muovu kabisa. Katika watu ovu Haji. Hawezi kuongea kitu kikawa cha ukweli.
Ndio.
Sisi hatuna mambo ya ulanguzi. Hatuwezi kuangua. Sisi tunaipenda timu yetu. Ilivyofanya vibaya sana hii ingekuwa tusingekuja, lakini leo ilivyo jana bado.
Ndio.
Ndio.
Pengine unazungumziaje hasa? Watu wengi walitamani kuona mashabiki wa Simba mkinyong'onyea, mashabiki wa Simba.
Hatuna hizo, sisi hatuna hizo. Hii timu tunaipenda wenyewe. Huyu ndio timu nzuri ni Tanzania. Huyu ndio anayeweka Afrika. Tunaongelea kwenye kwa sababu ya ligi hapa nyumbani.
Wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima.
Ndio.
Kushuka kwenda katika michuano ya shirikisho hakuja kudhoofisha kwa namna moja.
Hakuna yote mashindano ya CAF. Yote ni mashindano ya CAF. Kwa sababu ni kwamba huyu shirikisho, huyu Champions. Lakini yote ni ya CAF. Na kote kunatafuta pointi. Sisi tumepanda pointi kupitia CAF ile ile tulipofika robo. Na hata mwaka huu tutapandisha tena. Kwani wangapi? Sio sita sisi. Huyu ambaye alifanya kwamba yeye mjanja wangapi?
12.
Sasa sio 12, 13 huko.
13.
Sasa nani mjanja? Ukieleweka duniani wewe ndio mzuri, ukieleweka kwa mjomba wako wewe sio mzuri.
Wewe unatamani kuiona Simba ikifanya nini? NBC Premier League, Azam, CRDB Federation Cup pamoja na shirikisho.
Ni kuchukua tu ubingwa. Ndio tunaohakika kuchukua. Tunachukua ubingwa. Wale wao kuja wao wadogo lakini wamecheza, wanacheza timu kubwa wanakotoka. Sio kwamba wao kwa sababu ni wapya, hakuna cha upya, dunia haina upya. Upya ni kuzaliwa.
Mguni pa mguni.
Wewe mtu amezaliwa siku hizo awe mpya yupi? Sisi tunachukua kombe.
Mnachukua kombe.
Tunachukua.
Nikushukuru sana Mzee Hassan. Bana, Mzee Hassan amewaka kweli kweli, anasema atachukua kombe. Kuna dada alikuwa anachonga. Ngoja niongee naye. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Uko fresh?
Niko poa.
Jina lako mzee?
Mimi naitwa Eliza, natokea Keko.
Eliza.
Nimekuja
Unakaa hapo nyuma moja kwa
hapo hapa na siwezi kuja kwa mguu maana nakuja kushabikia Simba na kuchukua uba.
Uba mwenyewe.
Ndio.
Bana, kuna wachambuzi walikuwa wakizungumza kwamba Simba hawaioni kwenye ubingwa. Amepa nafasi ya kwanza ya Yanga, ya pili Azam, ya tatu ndo Simba. Mashabiki wa Simba mnakubaliana na hili?
Hatuwezi kukubaliana nalo.
Kwa nini?
Yaani tuwezi kukubaliana nalo hata kidogo. Simba ni timu kubwa. Yaani haiwezi ikashuka hata siku moja. Yaani watashinda wao, lakini sisi bado tupo Simba tupo juu. Yaani hatuwezi tukarudi nyuma. Sisi ndio Simba ya kimataifa. Na bila sisi wenyewe hawezi kuwa Yanga wala Azam.
Kwa nini unasema hivi?
Yaani sisi ndio Simba, sisi ndio wakubwa wao.
Leo mnacheza mchezo wa kwanza, mkiangalia kikosi chenu walikuwa wanasema wachezaji timu yenu inacheza bila kuonekana. Unatamani kuona Simba ikifanya nini siku ya leo?
Yaani sisi ndio tunakuja kuiona, sisi ndio wenye Simba yetu. Wao wanataka waione ili ufanyeje? Sisi ndio wenye Simba yetu, ndio tuione. Yaani wao wanataka waione, waangalie timu yao, sio waangalie timu yetu sisi. Sisi tunaiona, sisi ndio Simba yetu. Ndio tunataka tuione leo, sio wao waione wao. Alafu waje pambalila nyingi. Hatutaki pambalila nyingi, pambalila nyingi zipo uwanjani.
Tulia Eliza, wachezaji watatu wa Simba nitajie.
Yupo Kibu, yupo nani?
Nani? Cheka nani?
Yupo Mtale, na kipa huyu nani?
Huwa.
Paula, sijui.
Paula. Kamara Musa.
Kamara.
Bana, mashabiki wa Simba wanaendelea kunipa raha kweli kweli. Hili dimba ambalo unaliona hapa ni dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam ambalo linaingiza mashabiki takriban 60,000. Hawa ambao unawaona ndio wana Simba ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku yao bora. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 2024. Simba Day imefana kweli kweli. Ubaya ubwela ni Todo Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Shebidiki cha nyuma kamera, nikutakia wakati mwema. Endelea kusalia nasi Simba Fans TV kwa ajili ya updates mbalimbali. Kwaheri. Bwana na Rete. Hello, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Hivi ndivyo ambavyo wana Simba wamefurika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kama ambavyo unaona shangwe ni kubwa kweli kweli, shangwe ni kubwa kweli.